Guys, a warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. Guys, Brain Mbage, mwanafunzi katika shule ya wavulana ya Gathuruini Boys aliyeweza kuuawa alipopatikana kwenye bweni la wasichana wa Komothai Girls, aliweza kuzikwa nyumbani kwao, na biwi la simanzi liliweza kutanda shughuli hiyo kwa wale waliofika kumpa Brian mkono wa buriani. Brian aliweza kuuawa alipoweza kuingia kwenye bweni la shule ya wasichana wa Komothai Girls akiwa na wanafunzi wenza watano, ila watano hao waliweza kufanikiwa kutoroka walipokutwa, ila Brian hakuweza kutoroka, basi alipigwa hadi kufa. Na kupitia ile uchunguzi wa maiti ilisema kuwa kichwa chake kilikuwa kimepasuka na pia mikono ilikuwa imevunjika na miguu. Na familia na jamaa na marafiki wanataka shule hiyo ya Komothai Girls kutoa majibu ni nini haswa kiliweza kufanyikia mwana wao hadi akaweza kuaga dunia. Na walinzi waliokuwa kwenye zamu siku hiyo ya tukio waliweza kushikwa na wako kwenye seli za polisi, na tutakuwa tu tunasubiri tuone ikiwa haki itaweza kupatikana kwa mwanafunzi huyu mdogo ambaye aliweza kuaga dunia. Alikuwa tu na miaka 17 na alikuwa katika kidato cha 4 akitarajiwa kufanya mtihani wake, ila hilo halitaweza kufanyikana, ndoto zake zimeweza kukatishwa. Na ni jambo tu la kustajabisha na ni jambo tu la kusikitisha kuwa mwanafunzi huyu hata kama alikuwa na makosa, adhabu ya kifo haikukuwa sawa kwake. Mzazi wake angeitwa ama utaratibu fulani ungeweza kufuatwa ili aweze kuadhibiwa kuliko kuchukua sheria mikononi na kuweza kumuondoa duniani au kuweza kukatiza maisha yake. Jambo hili liliweza kukashifiwa sana na watu waliosikia mambo haya. Kwa taarifa zaidi unaombwa uweze kusubscribe guys.